Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Mtazamaji, kipindi chetu cha Reli na Matukio leo kinakuletea mambo mbalimbali mazuri na moto moto. Ni kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Hapa tutaangalia ziara ya wasanii, waandishi wa habari wakiongozwa na katibu mkuu kutoka Wizara ya Habari Dr. Hassan Abbas walipotembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Pia tutagusia kuhusiana na uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, bila kusahau ujenzi wa reli tena kwa kipande cha kutoka Mwanza kwenda Isaka. Yote haya mtazamaji, yamo ndani ya kipindi hiki cha Reli na Matukio. Nikusihi tu ungana nami mwanzo hadi mwisho. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, kwa mara nyingine naitwa Beni Mwanantala. Karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, shirika la Reli Tanzania TRC limekuwa likipokea wageni mbalimbali ambao wamekuwa wakija kuutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ukiwa ni mradi mkubwa wa kihistoria kwenye taifa letu, wakiwemo wale wa ngazi ya kitaifa. Kama utakumbuka, miezi kadhaa iliyopita tulimpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliutembelea mradi huu kuanzia Dar es Salaam hadi Kilosa kuelekea mkoani Dodoma. Mtazamaji, kundi lingine ambalo ni muhimu katika kuwapasha habari wananchi kuhusu miradi mikubwa inayofanywa na serikali ni hili la wanahabari. Tena safari hii kundi hili linajumuika na wasanii ambao nao kwa namna moja ama nyingine ni kioo cha jamii, huku wakiongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Wote kwa pamoja wanapokelewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa, ambaye anatumia nafasi hii kutoa taarifa ya mradi kwa kipande cha ujenzi kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro chenye jumla ya urefu wa kilomita 300 ambacho kimefikia zaidi ya asilimia 90.
Tunakoelekea sasa hivi tuko almost final stage. Yaani tuko zaidi ya asilimia, tunaelekea asilimia 95. Na vitu vingi kwa wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa S-curve. Yaani vitu vyote vinakuwa vimeshafika mwisho. Kwa hiyo tunafanya vitu vidogo vidogo, kwa mfano fiber kwa ajili ya communication. Kwa maana nyingine treni hii ukiwa unatoka hapa mpaka Mwanza mpaka Kigoma hakuna cha kupoteza network. Kama ni kuchati una chat. Lakini vile vile tutakuwa na live TV mle ndani. Tunajua kuna baadhi ya TV watakuwa wanafanya hizo biashara. Tutakuwa na live TV, tutakuwa na music, wanamuziki, wasanii watakuwa wanaonyesha vitu vyao mle ndani.
Mtazamaji, Kadogosa ameongeza kuwa pindi shirika litakapoanza uendeshaji kutakuwa na aina mbili za treni, zile ambazo zitakuwa zikisimama kila stesheni na zile ambazo zitakuwa zikisimama kwenye vituo vikubwa tu. Mfano, treni ikitoka Dar es Salaam haisimami popote pale hadi Morogoro.
Treni yetu kama mnavyojua itakuwa inaenda mwendo 160 per hour. What does this really mean katika maisha yetu ya kawaida? Dakika 90 huko Morogoro. By the way, tukiwa na treni ya kusema kwamba tutakuwa na treni ambazo zinasimama vituo vya katikati vidogo. Tutakuwa na treni ambazo zinasimama vya katikati, yes. Lakini kuna zile ambazo zinaenda masafa marefu, si ndio hivyo? Kwa hiyo ikitoka hapa inasimama Morogoro. Ikitoka Morogoro inasimama Kilosa. Kilosa kidogo ni center kubwa. Ikitoka Kilosa Dodoma. Hiyo inaweza kutumia less than 90 minutes kufika Morogoro. Maana yake nini kwa maendeleo? Maana yake nchi mnaiweka karibu. Kwa mtu unaweza kutoka hapa kwenda Mwanza hadi ni masaa 7 huko Mwanza. Ukafanya shughuli zako. Kama kuna train nyingine tutakuwa na train, sio kama tutakuwa na train zingine zinaondoka either 1 hour au 2 hours zinaondoka train. Kutegemea na tutaangalia uendeshaji na mahitaji ya watu. Yaani treni nzuri lazima tuiendeshe kidogo kwa akili, si ndio? Yeah, kwa hiyo tulivyojipanga ni kwamba tunataka watu waione nchi ni ndogo, lakini vile vile kwa usafiri nafuu.
Na kisha sasa ni ndani ya jengo la stesheni. Ugeni huu unaingia ndani ya jengo hili mtazamaji, likiwa ni jengo kubwa kabisa na la kisasa ambalo abiria watakuwa wakipanda treni kuelekea mikoani. Hapa na hapo, mhandisi Machibya Masanja ambaye ni meneja mradi ujenzi wa reli kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro anatoa maelezo juu ya kile kinachoendelea ndani ya jengo hili.
Hii ndo ile tunaita MGR, meter gauge railway, hii tulionayo. Kwa hiyo kutakuwa na facility ya station. Hapa nyuma mmeona kuna kama waya nyuma yenu hapo. Hiyo ni sehemu ya ticketing. Kwa hiyo unaweza ukakata tiketi yako huko nyumbani, ukaja ukacheki hapa kwamba tiketi yangu iko sawa, unaingia. Ukiingia eneo la nyuma yenu hilo ni resting wakati unasubiria train yako kupanda. Hapa tulipo ni square meter 3000 jumla ya eneo letu hili. Lilopo ni eneo kubwa sana ukilinganisha na maeneo mengine. Na kama nilivyotangulia kusema mita za mraba za eneo hili ni 13,500.
Mtazamaji, kipindi chetu cha Reli na Matukio kinaendelea na hii ni ziara ya wasanii pamoja na waandishi wa habari ambao wanaotembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, na kama ambavyo unashuhudia wametoka katika eneo lile la jengo la stesheni kwa ndani, wameangalia mifumo yote ya umeme lakini pia namna ambavyo kutakuwa kuna maduka ya kisasa, na hivi sasa wanakuja kwenye daraja refu kabisa ambalo lina urefu wa kilomita 2.5, mahali ambapo treni itapita kwa juu, na wao wanakuja kushuhudia kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya 5. Tuendelee mtazamaji kushuhudia ziara hii ya wasanii na waandishi wa habari wakiangalia maajabu makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Bado uko nami Beni Mwanantala. Mtazamaji, kawaida ya wasanii ni kuonesha hisia zao pindi wanapoguswa na jambo fulani. Ama kwa hakika mradi huu mkubwa wa kihistoria katika taifa letu wamekiri kuwa umetupa heshima wa Tanzania, kwani unajengwa kwa fedha za Watanzania walipa kodi na mambo yakawa hivi.
Ililelila kijanja wetoloka uje usiogope gharama na Tanzania na gharamia. Halo jamani,
Kampongeze kwa Air Tanzania, Standard Gauge ujenzi unaendelea, Stiegler's Gorge kwa hakika kapania. Yeah, yani hata kama we ni mbishi, ukiangalia mradi kama huu sio tena wa kuota, ni mradi ambao tayari uko kwenye mchakato na mchakato unaenda spidi ambayo ni nzuri sana.
Yani iende kwa juu, top shutter, original top shutter, Chege Chigunda, reli umradi bwana, mimi nimeuona kwanza ni maajabu. Haijawahi kutokea Tanzania hii. Ukiangalia background unakubali nini kinachoendelea hapa. Reli sasa hivi kufika Kigoma ni kama kumsukuma mlevi kwenye shimo la takataka, au sio bwana?
Na ndipo safari ikaendelea ya ugeni huu kushuhudia ujenzi wa reli kwa kina zaidi, ambapo tukafika umbali wa kilomita 33 kutoka Dar es Salaam. Ugeni huu ukabahatika kupanda treni ya uhandisi ambayo inapita juu ya reli ya SGR. Na habari njema hapa ni kuwa kwa sasa treni yetu inaweza kutoka station ya Pugu ikatembea hadi Ngerengere mkoani Morogoro, na ndiyo maana tunasema tupo zaidi ya asilimia 90. Ndani ya treni burudani zinaendelea, ambapo msanii Sholo Mwamba akaamua kutoa burudani ndani ya treni hiyo.
wakalishe vikao, shirika la reli ni noma, basi tena wabalishe, basi tena piga makofi, piga, usiogope, piga.
Mtazamaji, wasanii wengine wamebahatika kutoa burudani huku wengine wakizungumzia kazi hii ya ujenzi wa reli.
Wanasema mwanahabari ni daraja kati ya mambo yanayoendelea na jamii, na hiki ndio tunachokishuhudia hapa. Tunapaswa kuchukua nafasi yetu kama daraja muhimu kabisa ya kuelezea kwa ufasaha na kupambanua mambo mbalimbali ambayo yanaendeshwa na serikali hii ya awamu ya tano. Ni mambo makubwa, mimi napata hata wasiwasi wa kutaka kuyaelezea. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona katika movies, ni vitu ambavyo tumekuwa tukivisoma katika vitabu vikubwa, ni vitu ambavyo tumekuwa tukisimuliwa, lakini leo napata furaha iliyopitiliza kifani kwa kupata hivi vitu live.
Tumekiona ni kwamba sasa nchi inakwenda kwenye viwango vingine. Kipekee katika mradi huu ni hiki tunachoelezwa kwamba mradi mkubwa kama huu unatekelezwa kwa fedha ambayo imetokana na jasho la wananchi. Hiki ni kitu kikubwa sana na kinaionyesha kwamba nchi sasa inaenda katika hatua nyingine kubwa ambayo sasa vizazi vinavyokuja Itayaona matunda makubwa sana ya nchi. Kwa mfano ukitazama mradi unaelezwa zaidi ya trilioni 7 kutumika hapa, ambayo ni fedha ya makusanyo. Tulitegemea miradi mikubwa kama hii inatekelezwa kwa fedha ambazo zinatokana na wahisani, lakini serikali inathubutu kutumia mapato yake kutekeleza mradi mkubwa. Hichi Watanzania wote tunatakiwa kujivunia.
Mimi kwa wale uwe na chama usiwe na chama, lakini macho yana chama cha ukweli mbele za Mungu. Kuna dhambi zingine bora reja reja kuliko madhambi ya jumla kama haya. Tafadhali tuheshimiane. Haya, kama kuna ubaya sema. Unajua binadamu akosi tatizo, na mimi sikosi tatizo, lakini kwenye maendeleo kama haya kweli nchi yetu ya Tanzania sasa hivi imekuwa handsome kweli kabisa.
Kwa kusema kweli ni jambo kubwa sana ambalo lilikuwa kwenye ndoto ambayo sasa imekamilika. Labda niseme kwa wale wanaobeza vitu kama hivi, hebu basi wawe na utu kidogo, usibeze kila kitu. Kitu chema kikitokea kizungumze. Sio unabeza kila kitu, hata kitu kinachoonekana. Basi tusemeje sasa? Una macho? Una masikio? Hebu jamani tusivunjiane heshima.
Kiukweli hatua tunayopiga ni kubwa sana, tena ni ya maajabu, kwa sababu kwa nchi ambayo tuliongopewa kwamba ni maskini na sasa hivi tumeingia katika uchumi wa kati, tumeweza kufanya vitu vikubwa kama hivi, ni kitu cha faraja sana. Kwa sababu nikwambie kitu, wewe ambaye unaniangalia, labda unaweza ukawa unaiona ile reli ikipita pale labda Buguruni, labda Tazara au nini, lakini nataka nikwambie kitu kwamba kuna milima imevunjwa, kuna madaraja yamejengwa, kuna miti ya umeme, I mean mistimu imetengenezwa maalum kwa ajili ya treni. Kuna sehemu ambazo zinapita binadamu na kuna sehemu ambazo inapita treni. Kuna magari yanapita chini, magari yanapita juu, na hii yote ni kazi ya miaka 5 ambayo imefanyika. Sasa nataka nikwambie, si tu kwamba hatutapata faida tu kama tu tunavyoona tujisifie, lakini pia nchi zote ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam zitapata faida, kwa sababu tutaanza sasa kutoa mizigo toka bandarini kwa kutumia treni kuweza kupeleka katika nchi zao, lakini pia itapunguza misongamano ya malori barabarani. Tunalalamika foleni ni nyingi, na foleni kubwa labda zinaweza kwa kiasi kubwa zikasababishwa pia na malori ambayo yanapeleka mizigo nchi za jirani, lakini kwa kutumia treni hii tutapunguza kiasi kikubwa sana msongamano. Kwa kweli ni jambo la faraja. Tanzania imeingia katika uchumi wa kati ikiwa imepiga hatua ambayo kwa akili ya kibinadamu ni ngumu sana kuielewa. Tena nzuri zaidi ni kwa sababu vyote hivi vimetendeka kwa hela zetu sisi wenyewe. Hatujakopa kwa mtu yoyote, hatujakuwa watumwa wa mtu yoyote, ni hela zetu, na hela hizi zinatokana na kodi yako wewe ambayo unatoa kila wakati.
Mtazamaji, baada ya umbali mrefu treni yetu ikafika katika stesheni ya Ruvu, ambapo ugeni huu ulipata nafasi ya kushuhudia mambo mbalimbali ikiwemo mifumo ambayo itatumika katika uendeshaji wa treni zetu. Hapa Reli na Matukio ikapata nafasi ya kuzungumza na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas kuhusu ziara hii.
Kwanza ni raia wa Tanzania, kwa maana hiyo wamepata fursa leo waandishi wetu wa habari, na ni kundi la kwanza na jingine litaendelea kuja, lakini wasanii wetu tunao wengi. Hao waliokuja leo ni sehemu yao tu, wamekuja kujionea kazi ambayo kwa miaka 5 tumeifanya. Sisi tumekuwa na hashtag yetu inaitwa hashtag miaka 5 ya kazi. Kwa hiyo ni miaka 5 ambayo ardhi imelia, kama anavyosema mzee mstaafu wa RC kule wa Tabora. Kila sehemu serikali imefanya kazi, ardhini, nchi kavu, angani, mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo leo tumeona tuje relini, tuone kazi inayoendelea. Tunaona mradi ukaribu 90% na zaidi kwa kipande cha Dar es Salaam kwenda Morogoro. Kwa hiyo tumekuja kujionea, na mimi mnafahamu kwa miaka 5 nimeisemea serikali, nimesema sana. Kwa hiyo leo niliona pia waje wengine wanisemee.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TRC Kadogosa akazungumzia kuhusu ziara hii ya wanahabari na wasanii ambao wana jukumu kubwa la kufikisha habari kwa jamii kuhusu miradi mikubwa ya serikali.
Kwanza sisi tunashukuru sana wasanii na waandishi kututembelea kwa sababu ni mradi wa Tanzania. Kwa hiyo lengo ni kufikisha kwa wananchi wengi zaidi waweze kuona serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo sisi ni kitu kimoja kizuri sana kwa ndugu zetu kututembelea, na najua kwamba kupitia wao wananchi wengi wataona maendeleo tuliyopo. Sasa hivi tumeendelea vizuri sana. Sasa hivi tunaweza tukatoka Dar es Salaam actually tutafika mpaka Ngerengere, lakini tungeweza hata kufika Morogoro. Kuna kazi ya kuhamisha nguzo za umeme hapo katikati, high voltage. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri, lakini unaweza ukajionea mwenyewe kwa macho yako kwamba mradi huu unaendelea vizuri sana.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu.
Mtazamaji, hebu sasa tugeukie uboreshaji wa reli ya kati inayoboreshwa kutoka Dar es Salaam hadi Isaka mkoani Shinyanga, ambapo hadi sasa ukarabati umefikia zaidi ya asilimia 98, na mapema mwishoni mwa mwezi huu mkandarasi atakabidhi kazi hiyo kwa TRC. Mradi huu ulianza mwaka 2018 mwezi wa 6 ukiwa na jumla ya kilomita 970, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa mizigo na abiria. Serikali iliridhia kutengwa fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 300 kwa ajili ya ukarabati huo. Katika ukarabati huu kazi kubwa ilikuwa ni kuondoa reli nyembamba na kuweka reli yenye latili 80 ambapo treni itakimbia kwa kasi zaidi, kama inavyoelezwa na mhandisi Mlemba Singo ambaye ni mratibu wa mradi huu wa uboreshaji wa reli ya kati.
Mradi huu wa uboreshaji wa njia, kama nilivyosema, tulikuwa tumelenga kukarabati madaraja 350, 393, alafu kubadilisha njia, kutoa njia ya zamani na kuweka njia mpya kabisa ya reli, kutandika reli mpya kilomita 301, lakini pia kufanya ukarabati wa mahali ambapo pamechoka zaidi kilomita 540 kutoka hapa mpaka Tabora, mpaka Isaka. Na mpaka sasa hivi kama nilivyosema tumeshafika asilimia 98 na tunaendelea kukamilisha katika hatua za mwisho. Na matokeo yameanza kuonekana. Unaweza ukaona namna ambavyo sasa hivi treni zetu zinakwenda kwa muda, tofauti na zamani tulikuwa tuna changamoto za hapa na pale. Hata ile ratiba tulikuwa hatuifuati sana, maana wakati mwingine unafika njiani barabara na njia imekatika, njia ni mbovu, wakati mwingine spidi ile ambayo tulitarajia hatuifikii. Lakini sasa hivi tunakwenda kwa wastani wa spidi 50 na kwa maeneo ambayo tumeshakamilisha kwa kikamilifu utengenezaji. Na lengo letu tunataka tufike spidi kilomita 70 kwa saa. Sasa hiyo inayopungua hapo ni kwa sababu bado hatujakabidhi kabisa njia moja kwa moja kwa ajili ya uendeshaji kikamilifu.
Mtazamaji, ili kuthibitisha hili kuwa kwa sasa treni zetu zinatembea bila mtikisiko ya aina yoyote, tukafunga safari kuelekea jijini Mwanza, tukapita katika maeneo ambayo reli imekarabatiwa.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, kama ambavyo tumemsikiliza mratibu wa uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka, Mhandisi Mlemba Singo. Sasa mtazamaji, hapa nilipo nipo katika makutano ya treni mbili. Treni ambayo inakwenda Dar es Salaam, hii hapa kama ambavyo unaiona inakwenda Dar es Salaam, na hii hapa ambayo sisi tunaondoka nayo kutoka Dar es Salaam tunakwenda nayo Mwanza, japo kuna abiria ambao wanakwenda Kigoma, lakini pia hata Mpanda. Tukiwa ndani ya treni hii tutakujuza mengi mazuri. Abiria wanasemaje kuhusiana na ukarabati wa reli hii ambayo kwa sasa mtazamaji, treni yetu kabla ya ukarabati huu ilikuwa ikitembea spidi ya kilomita 35 kwa saa, lakini mpango uliopo ni kutembea 50 mpaka 70 kwa saa. Sasa yote haya tutakujuza mazuri tukiwa ndani ya treni. Mimi hapa na mwenzangu Agustino Bulegea tunakwenda jijini Mwanza. Tukiwa ndani ya treni hii tutakujuza na abiria wanasemaje kwa kile ambacho wanakiona kwa sasa. Treni zinatembea kweli kweli. Sasa mtazamaji, njoo fahamu mengi na mazuri ndani ya treni yetu hii tukielekea Mwanza. Mimi ni Beni Mwanantala.
Mtazamaji, tukiwa ndani ya treni tukapata nafasi ya kuzungumza na abiria wetu namna wanavyofurahia safari zetu.
Ya usafiri wetu umeelimisha na umekuwa mzuri zaidi kuliko zamani. Yeah.
Zamani ilikuwaje yani?
Of course ilikuwa ni kwanza ukipanda ni kuna ile yani unafika huko hoi, mtikisiko, yanachoka, lakini kwa sasa hivi yeah, it's good.
Mtikisiko, unachoka.
Kiujumla kama msafiri nimefurahi sana kutokana na marekebisho ya serikali, tofauti kabisa na mara ya kwanza. Mitikisiko ilikuwa mikubwa mpaka watu wanakuwa na pressure, kuna nini kinatokea. Lakini kwa sasa mtu unasafiri, hata ukiweka soda kidogo mezani haiwezi kutikisika kama mwanzo. Ni kiukweli serikali imejitahidi sana kwa hili na tunaipongeza kwa hili, waendelee tu kuzisimamia vizuri ili wasije wakaanza tena kuiharibu tena. Kama endapo mahali pameharibika, basi wanaboresha kwa wakati. Kama hivi tumefurahi kweli.
Yaani tunajisikia amani hata sisi ambao tunaosafiri. Yaani kwa hiyo nashukuru.
Hata ule msongamano wa watu heka heka inakuwa hamna.
Yaani ile eka eka yote umeizungumza hamna kabisa ndani ya treni.
Hamna. Yaani sasa hivi unajiachia. Ukitaka kulala, ukitaka kuinuka, yaani kwa amani.
Unalala. Unainuka. Wacha we.
Tunashukuru, asanteni kwa hilo.
Pale Salanda ulikula kuku lakini?
Nimekula ubwabwa, ugali
Umekula ugali na nini?
na Chinese.
Wacha we.
Fantastic, great, lovely journey.
Good journey.
Yeah.
Wow. Thank you.
Najisikia vizuri, gari inatembea kwa kweli, inatembea vizuri tu, haina tatizo.
Na wala uchoki.
Kuchoka uchoki, kwa sababu hata kama utachoka utasimama, utatembea tembea, itafika stesheni itasimama, utateremka, utatembea, mchoko lakini sio mkubwa.
Kwa kweli mimi nashukuru. Naona sasa hivi naenda kama naenda kwenye mkeka. Usafiri mzuri sana, nimekula chakula vizuri bila kumwaga mwaga kama nipo kwenye basi. Yaani kama nalia ndani. Kwa hilo nashukuru serikali imefanya marekebisho mazuri.
Kwa kweli huduma ya reli imeboreshwa vizuri sana, kuanzia unapoenda kukata tiketi, wale wahudumu wa tiketi wa kushughulikia tiketi wanakupokea kwa ukarimu wa hali ya juu kabisa. Na unapoingia ndani ya gari kwa maana ya treni, sehemu ya njia ya reli imeboreshwa kiasi kwamba ile mirukoruko tuliokuwa tukisikia zamani hatuisikii tena.
Na kisha safari yetu ikaendelea mtazamaji, huku tukishuhudia fahari ya jiji la Mwanza iliyopambwa na uwepo wa miamba ya mawe inayopendeza. Hebu tazama hapa mtazamaji. Wow!
Tanzania, Mwanza jiji la mawe. Picha yenyewe hebu tazama. Wow! Wow!
Mtazamaji, katika kuhakikisha tunamaanisha kwa kile tunachokizungumza, Reli na Matukio imefanya mahojiano maalum na mmoja kati ya madereva wa treni zetu, Juma James. Yeye ni dereva mkongwe ndani ya shirika la reli, akiwa ameanza kazi hii ya udereva tangu mwaka 1966. Na hapa anatuambia utofauti wa kabla na baada ya reli kuboreshwa.
Ndugu yangu, kwanza kabla sijaongelea masuala ya maboresho, mimi napenda tu nichukue fursa hii kuishukuru serikali. Serikali imefanya jambo moja kubwa mno. Ni kubwa mno kwa sababu kabla serikali haijaamua kuweka nguvu zake huku, reli yetu ilikuwa ni mbaya mno. Tulikuwa tuwezi, abiria hawezi kukaa kwenye mabehewa kama Buffett kamle akarelax. Ilikuwa ni shida kwa sababu njia ilikuwa ni mbaya mno. Njia reli tuliyokuwa nayo ni ya enzi ya mkoloni. Kwa ni reli ambayo ilikuwa imechoka sana. Lakini tunashukuru serikali ilivyoamua sasa kwamba tumeamua rasmi kujikita kuwekeza kwenye reli. Tunashukuru reli yetu ni nzuri mno. Reli ni nzuri mno kiasi kwamba sisi hatuwezi tunaiachia management ya reli, lakini tulikuwa tunashawishika sana kwamba hata spidi ingewezekana wafikirie namna wa kupandisha spidi, waongeze spidi kutoka hii tulionayo ambayo ni 50 iweze kufika hata 60 au 70 kwa wao watakavyoona inafaa.
Naam mtazamaji, na hiyo ndio safari yetu ambayo imetutoa Dar es Salaam na kufika hapa Mwanza, na tumeshuhudia mengi tukiwa njiani. Baada ya kufika hapa jijini Mwanza, yapo mengi ambayo pia tumekuandalia. Mimi naitwa Beni Mwanantala, endelea kuwa nasi mtazamaji.
Mtazamaji, serikali imetangaza kuanza ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Mwanza kwenda Isaka, ambapo ni takriban kilomita 341. Kutokana na habari hizi njema kuzungumzwa na mkuu wa nchi Rais Dr. John Pombe Magufuli, Reli na Matukio tukafunga safari hadi ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, kutaka kujua wao kama viongozi wanatoa wito gani kwa wananchi, hasa vijana wa mkoa huo kujiandaa na fursa hii kubwa na adhimu.
Nitoe wito kwa wanamwanza, mradi huu ni mkubwa mkubwa sana na utakuwa na faida kubwa haswa kwa jamii ambako mradi huu unapita kando kando ya reli na maeneo yote. Niombe tutoe ushirikiano kwa shirika letu la reli, lakini hata kwa kampuni ambazo zitapewa kazi hii. Lakini kubwa zaidi kwa wanamwanza ni fursa kubwa ya ajira. Ajira kwa maana watakaoajiriwa, lakini hata ajira binafsi, mamalishe, wauza mboga mboga na matunda, Na shughuli zingine zote za kutoa huduma kwenye mradi huu. Kwa hiyo wana Mwanza, tukae mkao wa kuchangamkia fursa hizi. Serikali inaposema inataka kuwezesha wananchi wake, si kwamba itakuja siku moja inagawa fedha. Inapowekeza kwenye miradi hii mikubwa ya aina hii, maana zile fedha serikali inazowekeza ndio hizo hizo tunataka sehemu yake irudi kwa wananchi wetu. Sasa wewe fursa yako ni nini? Wewe ni mamalishe, imarisha zaidi biashara yako hii uweze kutoa chakula na huduma ambayo itakidhi vigezo vya wale wanaohitaji. Wewe una matunda, basi iweke biashara yako katika namna ambayo matunda haya yatamvutia kila mtu. Na mimi najua kila mtu aliyeko kando kando ya reli na wengine, tuna fursa, kila mtu ana nafasi kwenye miradi hii mikubwa.
Jiji la Mwanza, mtazamaji, ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi nchini Tanzania. Mtazamaji, Reli na Matukio ikazunguka katikati ya mitaa ya jiji la Mwanza kuzungumza na wananchi kutaka kujua na wao wamejiandaje kutumia fursa hii ya ujenzi wa reli mpya ya kisasa kutoka Mwanza kwenda Isaka.
Asante sana. Kwanza tunashukuru huo ujenzi wa reli utasaidia sana vijana kupata ajira, hata vibarua wadogo wadogo watajiunga. Tunachokiomba sasa hivi vijana wa Mwanza wafunguke kwa maana ya kujitolea, waende kufanya kazi za maendeleo. Hatutaki mambo ya rongorongo na kubishana tangu asubuhi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kuweza kuweka vitendea kazi na fursa kwa vijana na hasa kina mama. Kina mama unaona sasa hivi ni wajasiriamali, kila nyumba uwezo kukuta mama amekaa kupiga umbea. Sasa hivi ni kazi tu kwa maana ya kupata ajira zao, kuuza vyakula mbalimbali, samaki kukaanga, wengine wanatuma Dodoma, kwa maana Dodoma sasa hivi ni mji mkubwa ambao una watu wengi.
Vijana wengi unavyoona saizi hawana kazi, na hiyo fursa ni nzuri Rais wetu John Pombe Magufuli ameitoa kwa ajili ya sisi wa Tanzania tuweze kufaidika, na kweli tunafaidika na hiyo fursa na ni nzuri sana, lakini nao wajaribu kulegeza kidogo katika vijana ili tuweze kupata ajira nzuri katika fursa hiyo. Fursa hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha waanze vizuri, lakini pia wamalize vizuri.
Utaenda kuuza kitu gani wewe kule?
Yaani kwa mimi nitaupika mamarishe, nauza ndizi sukari, mfano kama hii hapa biashara.
Wow.
Umeona? Nitawauzia ndizi kama hizi.
Safi kabisa.
Umeona? Ndizi sukari. Umeona? Kwa hiyo yani ndizi sukari unafaa kwa kulia wali, umepika ugali wako hapo, utashushia tunda.
Kwa hiyo wale wajenzi wanaojenga reli utakwenda kuwauzia.
Nitaenda kuwauzia biashara yangu hii ya ndizi sukari.
Nini unawaambia vijana wenzako?
Yaani nawaambia vijana wenzangu nenyewe ni tuungane na tushirikiane kwa pamoja, hii fursa hii isitupite. Yaani mkoa wa Mwanza, mkoa yani hasa mkoa wa Mwanza, nawasisitiza vijana wenzangu wote na mama wenzangu wachangamkie hii fursa.
Kwanza tumepokea kwa mikono miwili, afu na hiyo reli yenyewe itatusaidia sisi kwa safari za kwenda Dar es Salaam. Kama una biashara zako unaweza ukaenda ukasafiri ukafika kule ukafanya shughuli zako ukawahi kugeuka, tofauti na usafiri wa mabasi. Kwa hiyo tumepokea kwa shangwe kubwa sana, tunafurahi sana kwa ujio wa hiyo reli.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza, jiji la Mwanza linakuwa kwa kasi kutokana na mwingiliano wa watu na shughuli nyingi za kiuchumi kuongezeka kama vile uvuvi, viwanda, kilimo na hata biashara. Uwepo wa miundombinu kama vile reli, ndege, meli kunaongeza chachu ya ongezeko la watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Mtazamaji, Reli na Matukio tunakuonesha uhusiano uliopo baina ya usafiri wa reli kwa maana ya treni na meli, kwamba abiria ana uwezo wa kutoka Dar es Salaam kwa njia ya treni na akifika Mwanza anaingia ndani ya meli. Sasa Reli na Matukio imekutana na mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini, Eric Benedicto. Anatupa historia kwanza ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali, ambapo zaidi ya bilioni 153 zimewekwa na serikali.
Kwa kweli cha kufanya kikubwa wananchi ni kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa uwekezaji mkubwa huu ambao unalenga kwa biashara, unalenga kwanza kumpa Mtanzania unafuu wa maisha. Kwanza unampa kwanza usalama kwenye usafiri, lakini pia unampa unafuu kwa sababu sasa angalia bei zetu sisi tunatoza nauli yetu ya daraja la uchumi ni shilingi 16,000, tofauti na njia nyingine. Sisi tuko na gharama nafuu. Kwa hiyo wapongeze serikali kwanza imeangalia hilo, lakini pia hata mizigo, usafirishaji wa mizigo Mizigo sisi tunasafirisha kwa tani shilingi 27,000 tu, ndio agizo la serikali. Kwa hiyo ni serikali ambayo inalenga kwa mwananchi na kumrahisishia maisha na kumrahisishia pia waweze kufanya biashara. Kwa wafanya biashara wanafanya biashara sasa kwa gharama nafuu, kwa sababu ukishakata gharama za usafiri kwenye kusafirisha mzigo wako wote wa biashara, ina maana kwamba hata faida yako itaongezeka, itakuwa kubwa.
Mtazamaji, katika hatua nyingine ni kwamba kwa sasa yapo mazungumzo baina ya pande zote mbili, kwa maana ya TRC na kampuni ya meli nchini na wadau wengine, ili kuangalia namna ya kumsaidia mwananchi aweze kukata tiketi moja tu ya kutoka Dar kwa treni hadi Mwanza na kuingia ndani ya meli kwenda Bukoba na sehemu zingine.
Lakini mimi ningekuwa natoa tu hamasa kwa kweli kwa watumiaji wa usafiri kwa njia ya reli, watumiaji wa treni zetu wanaotoka Dar es Salaam kuja Mwanza, wanaotoka Tabora kuja Mwanza, Shinyanga kuja Mwanza, kama inatokea wanaunganisha kwenda Bukoba, basi tuna meli yetu hii ya New Victoria hapa kazi tu, ambayo inaweza kawachukua hapa kwa siku hizo nilizozitaja kuwapeleka Bukoba. Na wanaotoka Bukoba na mikoa jirani yamkini wanataka kwenda Dar es Salaam, wakishafika Mwanza hapa wanaweza kuingia kwenye treni wakaenda Dar es Salaam au wakaenda Shinyanga au wakaenda Tabora kupitia treni yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kutumia hivi vyombo viwili, meli na reli, watapunguza sana gharama ya usafiri, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba gharama ya usafiri kwa njia hizi mbili ni gharama za nafuu sana, gharama za chini sana kwa Mtanzania, na anaweza kabisa Mtanzania akabana matumizi kwa kutumia vyombo hivi ambavyo pia vina usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo ni tunafanya sasa hivi mazungumzo, tunamalizia mazungumzo na wenzetu wa shirika la reli ili tuwe na tiketi moja ambayo tutampatia abiria anayesafiri kutoka Bukoba kwenda Dar es Salaam, akapanda kwa kutumia tiketi hiyo moja, akapanda meli kwa tiketi hiyo moja, akapanda treni, na kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba kwa tiketi hiyo moja akapanda meli, akapanda treni kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, akaingia kwenye meli yetu, akapanda meli ya MV Victoria hapa kazi tu kwenda Bukoba kwa tiketi hiyo moja. Na tunamalizia sasa ya mazungumzo na tutatangazia wananchi tutakapokuwa tayari kufanya hivyo. Lakini kwa sasa hivi unaweza kabisa ukatumia hizo njia. Ratiba ya treni inafahamika na hiyo imeshaelezwa, na sisi ratiba ya meli tumeelezea. Hapa kutoka Bukoba unafika alfajiri. Kwa hiyo unaweza kuunganisha kwenye treni ukaendelea na safari ya kwenda Dar es Salaam.
Wito unatolewa kwa abiria ambao wanatumia usafiri wa reli pindi wanapofika Mwanza watumie meli ya MV New Victoria, hapa kazi tu.
Naam mtazamaji, hapana shaka umeshuhudia mengi mazuri ambayo tumekuandalia kutoka Dar es Salaam hadi tunafika hapa jijini Mwanza. Na mtazamaji, unachokishuhudia nyuma yangu ni meli ya MV Victoria hapa kazi tu, ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 22.7. Lengo ni kuhakikisha wewe Mtanzania unapata usafiri wa uhakika. Unatoka Dar es Salaam kwa treni, kisha unafika Mwanza, unakwenda Bukoba kwa meli, na kutoka Bukoba kwa meli unakuja hapa Mwanza, unapanda treni zetu kuelekea Dar es Salaam na maeneo mengine. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, huyo hapo nyuma ya kamera, ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mwenyeji wako ni mimi Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.